Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Shekhe ananiuliza kwa nini unasema hivyo? Nasema shekhe, umekwisha. Kwa macho yangu nimeona wanga watatu vibibi vizee vimechukua mchanga wa sehemu ambayo iliyokanyaga. Wallahi sielewi mchanga ule wanaenda kufanya nini. Shekhe baada ya kumwambia hizo taarifa akafurahi sana, akacheka sana. Nataka nikuulize, lau kama tukio hili ungelifanyiwa wewe, alafu nakupa taarifa na kufikishia sasa haya maneno, wewe ungejisikiaje? Ungefurahi ama ungepatwa na wasiwasi? Naomba majibu kutoka kwenu. Bado sijasikia. Lau kama ningekufikishia hizi taarifa kwamba mchanga wako wewe sehemu uliokanyaga umechukuliwa, ungepata wasiwasi ama ungechekelea? Lakini mtazame shekhe, ndo kwanza alikuwa anacheka. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa nini alikuwa anacheka? Tafsiri ya kicheko chake kina maana kubwa sana. Huyu shekhe si shekhe wa kawaida, anachokifanya anakijua. Mimi baada ya kuchukua ile zawadi kupaka katika uso wangu nikajiona mjanja sana, kumbe shekhe ile tukio alishaliona kabla hajashuka katika jukwaa hili. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mama zangu katika imani ya Kiislamu, wallahi napata tabu kuzungumza kama nilivyosema, lakini jambo la msingi na la muhimu ambalo unapaswa kulishika katika maisha yako popote unapoishi, mahala popote unapokaa, elewa na tambua ya kwamba hapo unapokaa wako watu ambao wachache wanaokupenda, lakini wengi wanaokuchukia. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hasadi, fitna, choyo, vijicho ndivyo ambavyo vitawala katika maisha yetu ya kawaida. Kuna watu leo wanapata matatizo. Hebu tazama katika ardhi ya Kigoma niliposafiri na shekhe, subhanallah, tulipokwenda Kigoma, Kigoma kunasifika kwa uchawi. Siku moja shekhe alitaka kufanya taratibu ya kujaribu. Subhanallah, tulienda mahala fulani tukawaambia hivi, katika chawi ambazo mnazotumia, mara nyingi huwa mnatumia chawi za aina gani? Wanasema miongoni katika chawi tunazotumia huwa tunatumia viungo vya watoto. Subhanallah, huyu ni miongoni katika wachawi. Tunamuuliza, miongoni katika chawi mnazotumia huwa mnatumia chawi gani? Wanasema chawi zetu sisi huwa tunatumia mara nyingi sana tunatumia viungo vya watoto. Shekhe akauliza kwa maskara, hivi nikihitaji mguu wa mtoto wa mchanga naweza nikaupata hapa? Wanasema ukihitaji tutakuletea. Shekhe akasema hebu jaribuni kuniletea. Wanasema si hatujaribu, muda huu na wakati huu kama unautaka tunakuletea. Ikapigwa simu moja tu. Subhanallah, wallahi shekhe alipata wasiwasi, akasema hili jambo linawezekana vipi? Imepigwa simu moja, kuna mtu anaagizwa mguu wa mtoto mchanga. Wallahi dakika 5 mguu umefika na unavuja damu, yaani mguu ambao mtoto mchanga unavuja damu, damu bado mbichi kabisa, umeletwa. Shekhe anaoneshwa, anaambiwa tazama huu mguu wa mtoto mchanga hapa, kama una jambo lako sema tukufanyie, hata kama utamtaka mtu yeyote wakati wote tuko tayari kulifanya jambo hili. Hawa watu wanasema, wana usemi wao, wanasema ya kwamba tukikutaka muda wote wakati wote tunakupata. Inna lillahi, inna lillahi. Tumetoka katika eneo hilo, tukatoka na shekhe moja kwa moja tukaelekea katika nyumba moja, tukakuta mwanamama huyu tumbo lake lilikuwa kubwa, tena inasadikika kwamba alikuwa ni mjamzito, lakini shekhe baada ya kumtazama akaona ya kwamba huyu mama si mjamzito, isipokuwa kuna kitu ambacho kiko ndani ya tumbo lake.
Yaani wengi wa kina mama wanajihisi kwamba ni wajawazito hali ya kuwa si wajawazito. Uongo kweli? Kuna vitu vinatembea katika matumbo yenu, lakini kawaida.
Shekhe alipofika pale moja kwa moja, kama nilivyosema ya kwamba ana maajabu takriban 11. Miongoni katika maajabu yake ni katika mkono wake. Mkono wake akaupeleka katika tumbo la mwanamama, mwanamama ambaye alisadikika kuwa ni mjamzito, aliyakuwa si mjamzito. Shekhe aliweka mkono wake, na baada ya kuweka mkono wake kuna maneno akasema, na baada ya kusema yale maneno shekhe akaichukua zawadi, zawadi ambayo shekhe mimi nitamuomba sana katika eneo hili, nitamuomba sana shekhe, niko tayari shekhe mimi kumuomba kwa namna yoyote, ili mradi zawadi hii apate kuileta katika mawanja haya. Ailete ama asilete? Bado sijasikia. Hii zawadi shekhe ailete ama asilete? Shekhe amelishika tumbo la mwanamama, tayari anamfanyia dua, aliyasema maneno machache. Subhanallah, miongoni katika hayo maneno nakumbuka herufi ya mwisho ilikuwa ni nuni, lakini sijajua herufi ya mwanzo iliishia na nini, lakini mwisho iliishia herufi ya nuni. Baada ya kumaliza, shekhe akaichukua hiyo zawadi ambayo nitamuomba hapa ailete katika mawanja haya. Baada ya kuichukua hiyo zawadi, moja kwa moja akamwambia yule mwanamama, achama mdomo wako. Mama akaachama mdomo wake, na badala ya hapo akamnyesha ile zawadi. Baada ya kumnyesha, Sisi tunatoka nje. Ukihisi hali ya aina yoyote, basi ita Sheikh Sharifu, nitakuja kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Sheikh ametoka nje, alikuwa na maana yake, kwa sababu yule mama hakuwa mjamzito, isipokuwa kuna viumbe ambao walikuwa tayari wamemzunguka yule mwanamama, na wale viumbe walikuja kwa lengo moja. Lengo walitaka kumkatili yule mama kwa ajili ya kuweza kunyofoa roho yake kichawi, ili mradi mama apate kuangamia. Lakini kutokana na ile zawadi ambayo Sheikh alionyesha yule mwanamama, wale viumbe walipokuja pale, wallahi walillah, wote wakaishiwa nguvu, hawakuweza kufanya jambo la aina yoyote. Matokeo yake sasa tumbo la mama likaanza kuunguruma, likawa linatoa sauti. Wale viumbe wote waliingia katika tumbo lile, kwa maana walikuwa wanashirikiana kwa lengo la kuweza kufanya uadui ili mwanamama apate kufa. Sauti zilisikika zilikuwa zinazungumza tumboni, sauti za wanyama zilisikika, sauti za majini zilisikika, ili mradi huyu mama alipigwa uchawi uliokuwa mkubwa katika tumbo lake. Ghafla mama anatoa sauti, anapiga kelele, subhanallah. Baada ya shekhe kusikia zile kelele, moja kwa moja shekhe akaniambia tuingie ndani, kwa sababu kuna jambo linaenda kutokea. Nikamwambia shekhe, umejuaje? Ananiuliza, umesahau kuamini Sharifu? Subhanallah, kwa namna nilivyochanganyikiwa, yale ambayo yalikuwa yanaendelea hayakuwa ya kawaida. Tumeingia ndani, wallahi wabillah, mwanamama yule anatoa sauti, anapiga kelele kwa maumivu ambayo anayoyapata. Hebu tazama tukio ambalo lililokuwa linaenda kutokea. Mwanamama pale pale akaanza kujifungua. Subhanallah, uko mimi na shekhe, ikabidi mimi nitoke nje haraka. Baada ya kutoka nje haraka, nikawaita baadhi ya kina mama ambao waliopatikana katika eneo lile, wakaja kumsitiri kwa lengo la kuweza kumzalisha. Subhanallah, dakika chache zilizosogea mbele, mama anajifungua mdudu mmoja anaitwa kalungu yeye. Sema kalungu yeye.
Kalungu.
Sema tena kalungu yeye.
Kalungu yeye.
Huyu kalungu yeye ni kidudu ambacho subhanallah wachawi humtumia sana, na mara nyingi mdudu huyo huwa anakaa maeneo ya barabarani. Wale madereva wale ambao mnaonesha maroli, haya matukio mshashuhudia sana. Huyo kalungu yeye huyo akiiona gari yako inakuja tayari umeziwasha taa, yeye ana kawaida ya kuruka kwenda upande wa pili. Akiruka kwenda upande wa pili, wallahi unatakiwa upige takbira 7, kwa sababu kuna tukio linaenda kutokea. Kuna watu wengi wamekufa baada ya kupitiwa na huyo karungu yeye. Sasa tazama, huyo karungu yeye ameingizwa katika tumbo la mwanamama, mama anazaa karungu yeye. Wale akina mama wakawa wanapiga kelele, wameshtuka kutokana na lile tukio ambalo kwamba limetokea. Hawajakaa vizuri, wanaisikia sauti ya paka, paka ambaye anatoa kwikwi akiashiria kwamba roho yake inatoka. Paka anatoka katika tumbo la mwanamama, anatoka katika kizazi chake, paka mweusi, paka ambaye ametoka aliyakuwa katika kinywa chake ana hirizi tatu, moja ni nyekundu, nyingine ni nyeusi na nyingine ni ya kijani. Hirizi zote hizi amezikamata katika kinywa chake, amezibana, anatoka katika tumbo la mwanamama. Baada ya kutoka yule paka sambamba na karungu yeye, mama yule pale pale akazimia. Sema la ilaha illallah.
La ilaha
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah.
illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mama zangu, nataka niwaambie jambo moja. Sharif Firdaus amekuja hapa, hajakuja kucheza na matatizo yenu, hajakuja kucheza na shida zenu. Mnatakiwa muelewe na mtambue ya kwamba shekhe wa kweli huwa anaandamwa, na hayo maandamano yameanza siku ya jana. Sijajua leo tukio gani litatokea, lakini kwa taarifa ambazo shekhe alizonipa, kipindi anafanya adhkari, kipindi anafanya dhikri, ananiambia wale wabibi watatu ambao waliochukua mchanga wake hivi sasa qalu inna lillahi
Wa inna ilaihi raji'un.
Lakini kitu cha ajabu na cha kushangaza, msiba wao hautoonekana, kwa maana ya kwamba Allah amewarufaisha, Allah amewatoa katika mazingira haya kwa lengo la kwenda kuwaadhibu kwa kitendo ambacho walichokifanya kwa Sheikh Sharif Firdaus. Wallahi kuna jambo la kujifunza katika hili. Wewe mwana uliyekuja hapa, wewe mchawi uliyekuja hapa, kama umekuja na ndumba yako ya shilingi 1000, usitafute sababu ya kumjaribu Sheikh Sharif Firdaus. Yule kijana hafai. Sisi wenyewe tuko karibu naye, lakini wallahi tuna hofu kwa mambo ambayo aliyokuwa nayo. Lau kama akisema sasa aonyeshe miujiza aliyokuwa nayo, akisema aonyeshe karama alizokuwa nazo, anaweza akasimama katika eneo hili. Na baada ya kusimama katika eneo hili kwa karama alizokuwa nazo, yeye ana uwezo wa kupotea, lakini sauti yake ikaendelea kusikika. Kuna mtu atakaa hapa?
Allah.
Nauliza, kuna mtu atakaa hapa?
Subutu.
Yaani shekhe yeye haonekani, alafu sauti yake inasikika. Kuna mtu atakaa hapa?
Allahu Akbar. Allah.
Ndio tukio alishawahi kulifanya Uganda. Mimi nilikimbia kwa mara ya kwanza. Shekhe amesimama akawa Anazungumza, subhanallah. Baada ya kuwa anazungumza, ghafla nikaona kama ukungu umetanda katika eneo alilosimama. Ghafla nikaona kama kiza kimetanda eneo alilosimama. Nikawa najiuliza pale shekhe yupo ama hayupo? Nikatoka katika eneo lilokuwa nimekaa, nikaja mpaka jukwani. Kuja hapa sioni mtu wa aina yoyote, lakini sauti naisikia. Nilivua yeboyebo zangu namna hii. Baada ya kuvua yeboyebo zangu nikazitia mfukoni, nikavua na kanzu, nimevurugwa tayari, naanza kukimbia. Vijana hawa waliacha kamera zao, wananikimbiza, wanasema vipi? Naambia jamani, niache, naambia niache, kwa sababu huyu mtu si ya kawaida. Mama zangu, tunasema haya si kwamba tunachekesha, tunasema haya si kwamba labda tunatafuta ujiko, tunasema haya si kwamba tunamsifia Sheikh Mradi, hapana, isipokuwa Allah tabaraka wa taala kwa karama ambazo alizompa, subhanallah, kwa burhani ambayo aliyompa hapa ataenda kuyafanya makubwa. Sema inshallah.